Hadithi haina shaka kabisa kwamba katika kipindi hiki utakapofika wakati huu watu watakuwa wanauana, hali itabadilika kweli kweli, akili zitakuwa hazifanyi tena kazi. Ndugu zanguni, katika sherhe ya Sunan Ibn Majah ya al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, anasema maana ya yunza uqul, maana ya kuondoshwa akili ya wengi katika zama hizo ni kwamba lishiddati lhirsi waljahl, ni kutokana na wingi wa tamaa na wingi wa ujinga utakaokuwa mwingi wakati huo. Tamaa na ujinga utakuwa ni mwingi kiasi ya kwamba akili hazitakuwa tena nafasi ya kutumia. Mtu kwa tamaa atafanya lolote lile, hatajali huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni kaka, kwa sababu tu ya tamaa ya kitu anachokitamani, basi atakuwa yuko tayari kumfanyia mwenzake lolote lile ambalo anaweza kulifanya. Wakadhalika aljahl, na ndiyo vile vile na ujinga. Ujinga, watu kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala, watu kutokujua adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kutokujua ukubwa wa kuua, dhambi hii ilivyokuwa kubwa, inavyomuingiza mtu katika matatizo ya dunia na akhera, kutawafanya watu waone hili jambo ni jambo jepesi kwelikweli.